Sasa kama
Kwanza nianze kwa kuwapeni pole kubwa sana.
pata kusimama.
Poleni sana kwa msiba wa ndugu yetu Kasango Mwizarubi, kiongozi mwenzetu katika Chama cha Mapinduzi ambaye ameitwa na Bwana siku ya leo. Nilipata taarifa za kuugua kwake na baadaye nikapata taarifa tena jana kutoka kwa Pius kwamba Mwizarubi amefariki. Nilisikitika sana kama alivyotangulia kuzungumza Mheshimiwa Diwani kwa sababu kuu kama tatu. Ya kwanza ni mwana CCM mwenzangu amepumzika, lakini ya pili ni kiongozi wetu wa kitongoji, lakini ni kijana, alikuwa kijana kabisa huyu. Kifo kinapochukua vijana namna hii ambao walikuwa na ndoto kwenye maisha yao ya kuwa viongozi pengine wakubwa baadaye, ni kitu cha kusikitisha sana. Kwa hiyo tulichofanya, tulishirikiana na Pius jana kutafuta gari ya kuleta mwili wa marehemu hapa nyumbani. Na nilimwambia Pius nitakuja kwenye msiba. Nitakuja. Tunayo misiba kadhaa hapa jimboni. Mgombea mwenzangu tuliyegombea naye ubunge mwaka 2020 amefiwa na babake kule Nyeunge. Lakini nilisema nitakuja hapa ndio nitaenda kule. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Tunapofiwa, kama alivyotangulia kuzungumza mchungaji, tunaumia sana mioyoni mwetu na tunalia. Mama hapa ana mawazo mengi. Kwanza anawaza maisha yataendeleaje? Nimeachwa na watoto, maisha yataendeleaje? Na kuna wakati tunafikiri kwamba hata huko mbinguni na kwenyewe kuna huzuni. Hata na mbinguni nao malaika leo wanalia kwamba Kasango amefariki. Nataka niwahakikishieni, cha kwanza, mbinguni leo hakuna huzuni. Yaani sisi hapa tuna huzuni na tunalia, tunaumia, ni kawaida kulia na kuumia. Lakini tofauti na duniani, mbinguni leo kuna furaha kwamba mtoto amerejea wapi? Nyumbani. Malaika wanashangilia, amerejea nyumbani. Na Mungu hana wasiwasi wala mashaka namna mama huyu atakavyoendelea na maisha. Wasiwasi wote ambao mama huyu anao, Mungu anajua majibu yake yote. Na lililotokea leo hili liliandikwa, ilikuwa haiwezekani kulivuka. Kama ambapo sisi wote tuliokaa hapa kwa ujumla wetu, tumekaa hapa leo kwenye msiba ndugu yetu huyu, iko siku zetu zimeandikwa. Mimi naongea hapa na microphone hii mkononi, iko siku yangu imeandikwa kwamba siku ikifika hata nifanye nini nitaondoka tu. Ndio maana huwa nawakumbusha ndugu zangu wa Buchosa siku zote, hakuna sababu ya kuchukiana wala kugombana wala kununiana na mtu. Maisha yetu ni mafupi sana hapa ulimwenguni. Utagombana na mtu, utamuua mtu, na wewe utakufa. Na wote tulioko hapa kwa ujumla wetu, mnaonisikiliza wote, kuna mtu kati yetu hapa atafuata. Baada ya marehemu hapa, yuko mtu atafuata. Sitaki niwe mimi. Kwa kweli sitaki niwe mimi. Yaani hilo lazima niliweke kabisa mchungaji wazi lieleweke. Lakini katika watu wote walioko hapa, yuko mtu atafanya nini? Yaani kwa kweli siko tayari kutangulie mimi. Bora atangulie mwenyekiti wa chama wa kata. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani siko tayari na hamna mtu ambaye yuko tayari. Kuna mtu yuko tayari? Na wote mliokaa hapo unajua atatangulia mwenzako, utatangulia wewe.
Naombeni sana ndugu zangu tuzingatie jambo moja, kwa sababu muda wetu wa kuishi hapa duniani ni mfupi. Hatuna muda uliobaki. Na wengi wenu hapa ni wa umri wangu, nikiwatazama wengi wa umri wangu. Sasa wa umri wangu wote lazima mjue tulikotoka ni mbali, tunapokwenda ni karibu. Sawa? Hii miaka ya 50 tuliyoifikia, yaani uliko huna miaka 50 mbele. Yaani ukizidisha na 10, 15, unaelewa? Yaani ndio, yaani hauwezi kuishi miaka ambayo umeishi nyuma. Kwa hiyo naombeni sana tufanye mambo mawili. La kwanza, tuishi na wenzetu vizuri. Jitahidi. Mamangu alikuwa ananiambia nilipokuwa mtoto, ananiambia umweromu atemu wa moyo kwa wiza kitu kihadikija gadu. Tujilazimishe kuishi na watu vizuri. Hakuna mwenye roho nzuri, wote tuna roho mbaya, lakini tunajilazimishaga tu. Ili uonekane mwema unajilazimisha. Nawaomba sana ndugu zangu, tujilazimishe kuwa watu wema. Twende kwenye misiba ya watu, tusaidie wagonjwa, tuishi vizuri na majirani, tukatae uadui na fitina zinazoletwa kwetu, iwe ni za kisiasa. Tunachonganishwa sana na watu wa Buchosa. Kuna watu hawazungumzi hapa kwa sababu ya siasa, makundi yametapakaa. Tukatae, tuishi pamoja. Mungu alituweka pamoja kama ndugu, hatukuchaguana. Mungu alituweka pamoja, tulichaguana? Tulijikuta tunaishi pamoja. Mimi na Gideon Wanyambeba tulijikuta tu tunaishi pamoja. Sisi wanabuchosa tupendane, usimbague mwenzako aidha kwa dini yake au kabila yake au itikadi ya chama, kwa sababu kuna ndugu zetu wa Chadema wapo, sawa. Tusiwachukie, ni wenzetu. Mimi na haya mambo nitawaambia kila siku maisha yangu yote. Nataka kuwafanya mwe kitu kimoja. Sasa ndugu zangu, nayasema haya muyakumbuke. Tuishi vizuri na watu. La pili, tuboreshe mahusiano yetu na Mungu. Mchungaji, nakushukuru sana. Tuboreshe maisha yetu na nani? Mahusiano yetu na Mungu. Baba yangu alipokaribia kufa, alikuwa ameacha kwenda kanisani. Alipoona imefika 70, mzee akarejea wapi? Akawa kila siku alikuwa Mkatoliki yule mzee. Sawa? Hakosi kwenye jumuiya na michango ya kujenga makanisa anatoa. Maana yake nini? Alikuwa anarekebisha mahusiano yake na nani? Kwa sababu ni kweli tutakufa. Ni kweli iko siku tutaondoka. Sasa mimi nimalizie kwa kusema hivi, naomba tusilie sana, tusihuzunike sana, tuendelee kumwombea marehemu. Huyu mtu kwenye chama chetu kwa mtu muhimu sana. Wote tumeumia. Amezungumza hapa rafiki yangu diwani, hii ilikuwa ni kura yake, si ndio? Na nafikiria sasa imepungua moja, ataileta vipi? Lakini ukiachana na siasa, alikuwa ni mtu mwema. Ukienda kwenye msiba ukuta watu wote hao, juu aliyefariki alikuwa mtu mwema. Tujitahidi kuwa watu wema, ili siku tukiondoka watu mioyo yao iume. Usije ukafariki watu wakafurahi. Hampo hampo. Unajua naongea mnacheka, lakini ni kweli. Kuna mtu akifariki wanasema hampo hampo, tuifule. Uongo wazazi wangu? Tujitahidi kuwa watu wema. Kuwa mwema ni kazi ngumu, lakini ujilazimishe ili siku ukiondoka watu waumie na watu walie. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi ni wafariji kwa wale Wakristo wenzangu. Mimi huwa nasoma fungu moja kwenye Biblia, kama sikosei ni Yohana 14. Na wote mnafahamu. Biblia inatuambia msifadhaike mioyoni, mnamwamini Mungu niaminini. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao, kama sivyo ningeliwaambia, maana nakwenda kuandalia nini, kisha nitarudi ili mimi nilipo nanyi. Kwa hiyo liko tumaini, mchungaji, liko tumaini. Na mimi naishi kwa matumaini kabisa. Najua kwa siku nitakufa. Najitahidi kweli siku nikifa mimi niende huko ambako Kristo atakuweko. Kwa hiyo naombeni sana tujitahidi kusudi siku tukienda mbinguni tukutane hivi hivi, sawa? Pembiko. Pie. Alafu kule kwenye mtaa ule mtaa kwa unakaa wote tuwepo na diwani mtaa huo huo, mwenyekiti wa chama mtaa huo huo. Sawa sawa. Tuigesha shi, Tuigesha. Ngoja nikatembelee mzee Bugangali. Tuko mbinguni.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.